Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ametujalia leo ikiwa ni siku nyingine. Nataka nitoe faida dhidi ya wafanya biashara. Biashara inakusumbua, mambo hayaendi, basi tunahitaji tupate suluhisho la tatizo lako. Na suluhisho la tatizo lako ni nini? Leo nakuletea faida ya mti unaoitwa mkimbiliwa. Hapo mtu anaweza akajiuliza, huu mti ni wa namna gani mkimbiliwa? Mkimbiliwa hata nyumbani kwako wewe upo, inawezekana uani kwako upo, inawezekana mtaani kwako upo. Mkimbiliwa jina maarufu ni mwembe. Mwembe ndio mkimbiliwa. Kwa nini umeitwa mkimbiliwa? Kwa sababu mwembe unakimbiliwa na wachawi wengi. Wachawi wengi wanafanya vikao vyao chini ya miembe. Sasa kwa nini nakupa faida wewe mfanyabiashara kwa kupitia mkimbiliwa ama mwembe? Nataka tumalize suluhisho la tatizo lako, mvuto wa biashara, mvuto katika mwili wako, mvuto wa eneo lako la biashara. Tunahitaji tuliweke sawa kwa kupitia huu mkimbiliwa au mwembe. Nini unatakiwa kufanya? Tega sikio vizuri nikupe sasa hii faida ufanye wewe mwenyewe. Utakapofanya wewe mwenyewe utaona mafanikio yake wewe mwenyewe, ndio utanambia mimi kwamba shekhe, tumepata faida na ni kweli kabisa. Yaani hichi ninachokwambia nenda kakifanye, alafu utaamini. Nini unatakiwa kufanya? Utakwenda kwenye mwembe, utakwenda kuchukua vilele, kilele cha mwembe. Kilele huwa kawaida katika tawi la mwembe kwa pembeni, yani manake juu kabisa kunakuwa na tawi ambalo changa kabisa ndio linaanza kuchanua. Unakata kile kilele cha mwembe. Utakwenda katika miembe saba, kila mwembe utakata kilele kimoja mpaka vilele vinakuwa vingapi? Saba. Vile vilele saba vya mwembe ukishavipata tayari, rudi navyo nyumbani. Ukisharudi nyumbani, chukua vile vilele viweke katika eneo, yani kwa maanake uvikaushe vikauke. Vikishakauka tayari vitwange. Ukishatwanga ule usembe wake utakaopatikana katika ule vilele vile usembe wake, kisha baada ya hapo chukua na asali. Ile asali changanya na ule usembe. Ukishachanganya na ule usembe, kisha chukua sarafu, sarafu yoyote ile, iwe shilingi 100, iwe shilingi 50, ama senti 50, ama senti 5. Chukua katika ile asali uliyoweka, chukua na ile weka, alafu chukua na chumvi kidogo weka, changanya vizuri. Ukishachanganya vizuri tayari, nenda katafute mti, yani katafute ua fulani. Kuna ua linaitwa msharifu. Ua la msharifu utachokifanya wewe utaliweka vile vile, kwa sababu ni bichi, utalitwanga twanga lile ua la msharifu, alafu kisha utaweka pale pale katika mchanganyo wa asali pamoja na mkimbiliwa. Utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri tayari, bwana, utachofanya kutumia, utatumia kukoga. Kila unapotaka kukoga unamimina kidogo ule mchanganyo wako uliochanganya katika asali na ule msharifu na ule mkimbiliwa, unachanganya katika maji yako, unakoga. Kila siku utakoga asubuhi. Koga asubuhi jua linapochomoza ndio inahitajika kukoga. Usikoge jua linapozama. Koga jua linapochomoza ndio unakoga ile dawa ya mchanganyo uliochanganya ya mkimbiliwa. Na wakati unakoga mwambie Mwenyezi Mungu maneno haya: Mwenyezi Mungu, na ukoga mkimbiliwa, na mimi katika biashara yangu nikimbiliwe. Kisha baada ya hapo ukishafanya hivyo, Nenda chukua nyingine nani ule mchanganyo wako, nenda kamwage sehemu yako ya biashara. Kisha unaambia hivi, E Mwenyezi Mungu, nimeumwaga sehemu yangu ya biashara mkimbiliwa, basi wasikimbiliwe watu wengine yoyote yule isipokuwa nikimbiliwe mimi fulani bini fulani katika biashara yangu. E bwana, ukifanya hivyo wewe fanya, alafu hujafanikiwa, niambie shekhe, mimi sijafanikiwa. Lakini hili ninalokupa, ukifanya hivyo kila siku utafanya hivyo, kila siku utafanya hivyo, kila siku utafanya hivyo kwa muda wa siku 14, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona maajabu yake. Si kana kwamba hili jambo utakalofanya litajirudia, kusema pengine ni mvuto wa mara moja. Hapana, ni mvuto endelevu. Maana yake hata ukimaliza unahitaji kufanya tena, nenda kachume tena yale majani, fanya kama nilivyokuelekeza, utaona maajabu katika masuala mazima ya biashara yako. Nimekupa suluhisho la tatizo la mvuto wa biashara yako. Lakini huu mkimbiliwa una mambo mengi. Leo nazungumzia masuala ya biashara, lakini kesho nitakuzungumzia masuala ya mvuto wa mambo mengine kadha wa kadha, yako mengi. Lakini mkimbiliwa unafanya kazi nyingi, kuanzia majani yake anafanya kazi, magome yake ya mkimbiliwa anafanya kazi, mizizi ya mkimbiliwa inafanya kazi. Leo nimekupa suluhisho la kutatua tatizo la mvuto wa biashara yako pamoja na mvuto katika mwili unapokwenda kwenye biashara yako, ili uweze kuvutia vizuri kwenye biashara yako. Nimekupa faida hiyo, lakini kadri nitakapokwenda nitaanza kukichambua kitu kimoja kimoja. Mkimbiliwa namba 1 hii nimekupa, alafu nitakuja nitakupa mkimbiliwa namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, ili ujue faida yake ni nyingi, faida za mkimbiliwa. Kwa nini nimeuzungumzia mkimbiliwa? Maana yake ni mwembe. Kwa nini nimeuzungumzia mwembe? Kwa sababu kuupata ni mwepesi sana kuupata katika mazingira ya jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo usihangaike kutafuta madawa mengi, tafuta mkimbiliwa, tafuta na msharifu. Kaa na hii klipu nisikilize vizuri, alafu fanya kutokana na maelekezo nitakayokupa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.